Wonders ya inapatikana Malawi.
Malawi.
Hawa jamaa wana mataji 17 ya ligi ya ndani ya Malawi. Hawana muda mrefu sana by the way wana mataji fikiri mataji kama 7 hivi kama sio 17 kama niko sahihi kwa takwimu nilizo nazo, lakini pia ni timu ambayo haina yani haizungumzwi sana, pengine inawezekana ikawa ni kwa mara ya kwanza kwa wale ambao wafuatilii sana soka, ikawa ni kwa mara ya kwanza wanasikia jina la timu hii, lakini wamepangwa na Simba. Simba ana uwezekano wa kwenda kufanya baraa, ama naye anapaswa kukumbuka kile ambacho alikifanya Galaxy, Jwaneng Galaxy au akina Gaborone walichokifanya.
Yeah.
Hapaswi kwenda kichwa kichwa, hata kama ni raundi ambazo bado yeye ni favorite zaidi.
Uzuri sio muda mrefu sana. Nimetoka kuzungumza kwamba msimu uliopita tu Simba na Yanga walipata struggling ama waliaswa kutokana na hilo swala la kwenda kichwa kichwa katika raundi za kwanza, na waliona japo walivuka kwenda hatua ya makundi, lakini bado ilikuwa ni ngumu kwa upande wao. Sasa wanakwenda kukutana na Mighty Wanderers ambayo pia tutarudi kwenye uchanga wa timu, wa jina la timu. Inawezekana kule kwao ni giant, lakini ukija kwa Afrika bado ni jina geni.
Na walikuwa mabingwa msimu uliopita.
Lakini pia lakini pia ukizungumza ushindani alionao Simba, uwekezaji alionao Simba bado ni vitu viwili tofauti na Mighty Wanderers. Sasa ishu ya matokeo na ishu ya uwekezaji sijui nini, hayo ni mambo mawili tofauti ambayo kwenye garantia ya matokeo wala hata hayahusiani. Kwenye matarajio inawezekana Simba yuko top, yuko favorite, lakini pale ambapo anakwenda pasina kujiandaa vizuri inakuwa ni tofauti kabisa.
Sahihi.
Kwa hiyo kucheza na Mighty Wanderers Simba hakumzuii yeye kuwa salama, kwa sababu nilikuwa naangalia hata zile rank, nafikiri tutakuja kuzungumza hapa zile rank, nafasi waliopo. Tukumbuke Simba ni kama wamestack, yani wamesimama, yani hawasongi, yani kama hawabanduki hivi, yani kama wamezindikwa, wako pale pale.
Okay. Yeah.
Sasa wanafanyaje ili wavuke pale?
Sahihi.
Ndani ya misimu 7 wapo robo finali. Maana yake wangefanikiwa walau kati ya 7 walau hata mara mbili wakaenda nusu. Sasa hivi Simba tungekuwa tunamzungumza sio tena wa nafasi ya 11, kwa nafasi walau ya 7, ya 8 mpaka ya 10.
Sahihi.
Sasa amestack, na ukiangalia msimu ujao si huwa wanahesabu baada ya miaka mingapi? Mitano, mitatu. Wanafuta ile ya nyuma, zile nini alama za nyuma zinafutika.
Alama, okay.
Sasa kama wanafuta za nyuma, na inawezekana ndo nyingi ulizozipata.
Okay.
Tunakumbuka Simba alicheza finali ya kombe la shirikisho, ilimuongezea alama nyingi sana.
Kombe la shirikisho, sahihi.
Kama wanafuta kule alafu wanakuja kuhesabu msimu huu, umejipangaje msimu huu ili uweze kuongeza alama? Maana usipoongeza unaweza ukashuka kwenye hiyo nafasi uliopo, au ukiongeza ukabaki pale pale, au ukasogea kulingana na watakao kuwa juu yako watafanya nini.
Kuongeza alama, sahihi. Yeah.
Kwa hiyo kwa namna hiyo Simba hana budi kufanya hivyo. Inawezekana pia hata usajili waliofanya wameongezea baadhi ya maeneo kwa ajili ya kufanya vizuri.
Sahihi.
Kilicholeta doubt kwenye msimu uliopita ni kwamba Simba ilikuwa haijatengamaa. Simba ilikuja kujipata kuanzia hatua, I mean round ya pili ya ligi kuu ya Tanzania, baada ya dirisha dogo kuongeza baadhi ya nyota ambao walikuja kuongeza kitu kwenye klabu.
Yeah. Sahihi.
Inawezekana kama wangeanza nao msimu tusingeona Simba ni wale wa kumaliza nafasi ya mwisho kwenye kundi, jambo ambalo kwenye misimu 7 ambayo wamecheza hatua ya robo finali hawakuwahi kukutana nalo hata mara moja. Wamekuja kukutana nalo juzi. Kwa hiyo Simba kama ilivyokuwa kwa Yanga, utofauti sio mkubwa. Kinachotakiwa kufanyika ni hicho hicho, yani userious. Kama unahitaji kuendelea kuongeza ubora barani Afrika ili uendelee kutambulika, basi utakuwemo.
Serious inahitajika. Yeah. Sahihi.
Lakini ukitaja vigogo wa ligi ya mabingwa Afrika pia Simba yupo.
Simba yupo.
Simba yupo, Yanga yupo. Lakini tukija kwenye viwango vya CAF kwa maana ya rank zile, Simba yupo nafasi ya 11, alama zake 38, Yanga nafasi ya 12, alama 35.
Nafasi ya 11 ya 12, 35.
By the way, hawatofautiani sana kwenye ile hali ya ambayo nimesema Simba amestack.
Amestaki,
Yanga yeye kwenye misimu minne ambayo amerejea kuanzia 2022 23 kuanza kurejea kwenye ushindani barani Afrika, Yanga amepanda kwa kiasi kikubwa sana.
ameicheza. Yeah. Yes. Yeah, amepanda.
Amepanda kwa kiasi kikubwa kwa sababu hiyo 2022 23 Yanga kwenye rank za CAF alikuwa nafasi ya 77.
Yeah. Okay.
Nafasi ya 77 amepanda nafasi 65 mpaka kufika nafasi ya 12, rekodi ambayo tangu CAF Champions League inaanzishwa ama michuano ya CAF kwa ujumla haijawahi kufanywa na mtu yeyote ndani ya misimu minne.
65 mpaka kufika nafasi ya 12. Inaanzishwa na mtu yeyote misimu minne.
Kwa hiyo unaweza ukasema ndiyo yupo nafasi ya 12, yeye anaona labda sio mafanikio makubwa, lakini kwenye rank namna zilivyokuwa, Yanga amepiga hatua kubwa kuliko klabu yoyote barani Afrika.
Zilivyo, kapiga kazi kubwa ndani ya misimu minne.
Nafasi 65 umezipiga chini wote, umewapita, umepanda.
Alafu umepanda juu.
Ni kitu ambacho hakijawahi kufanywa na timu yoyote.
Fanywa na
Kwa hiyo unaweza ukaona naye pia anahitaji kufanya vizuri.
maki alama ni mbili.
Maana yake msimu huu kama atofanya vizuri, inawezekana alama zikapungua kule kwa 35 zikapunguzwa.
Zikapungua.
Simba asipofanya vizuri zile 38 zinapunguzwa, wanashuka, inawezekana wakashuka hata hiyo nafasi.
Okay.
Lakini kama Simba hatofanya vizuri, Yanga akafanya vizuri, ana uhakika wa kumtoa kwenye ile nafasi.
Wa kumpindua. Yeah.
Sasa inakuwaje? Uzuri wanafuatana na ni wapinzani wakubwa.
Sahi. Wapinzani wakubwa.
Kwa hiyo pia hiyo inaweza ikaongeza chachu katika ushindani kule, kwa sababu hawapo grupu moja, hawapo nini, hawakutani kwenye hizo hatua, lakini na imani kwamba ule ushindani wa kuipigania nafasi ile ya kwenye rank inaweza ikaongeza kitu.
Inachagiza. Hizo hatua sahihi.
Lakini pia hata ushindani wa kawaida wa mashabiki tu, kimuuliza sijui nani ni wewe ni bora ni nani, atakwambia mimi ni Simba na kuzidi CAF kwenye viwango vya CAF na kuzidi hata kama umenifunga sijui kwenye dabi.
Kila mmoja na kwenye la kuzidi sahihi.
Sasa hayo huo ni kutambiana. Sasa kwenye kutambiana Simba watahitaji waongeze alama wamzidi zaidi, Yanga pia watahitaji kupush kuongeza alama wamfikie au wamzidi, inaongeza chachu kwa namna hiyo.
Yes. Waendelee kutamba zaidi ili wamzidi, watambe zaidi. Sawa. Wapinzani wa Simba bwana, hao wanajiita Mighty Wanderers Football Club. Nickname wanafahamika kama the Nomads. Hawa ni Mablues. Bana, wana mataji 7 kama nilivyosema ya Super League of Malawi, wana Challenge Cup ya Malawi moja, BP Top wana moja pia, lakini pia wana Malawi Cup mara moja, wana Malawi FAM Cup mara tatu, Malawi City kwa maana ngao ya jamii ya Malawi wana mataji matatu, Bingu Cup ya Malawi wana mara moja. Mataji ni mengi sana, au michuano ni mingi. Wana Chibuku Cup mataji 8, wana Kamuzu Cup mataji 4, Airtel Top Malawi wana taji moja, Press Cup wana taji moja, 555 Challenge Cup wana mataji matatu. Bwana, wana mataji mengi mengi, lakini yanayotambulika zaidi ni hapa ngao ya jamii na FA na hii ya ligi kuu ya Malawi. Kwa hiyo sio wanyonge sana kwa kiasi hicho. Wameanzishwa mwaka 1962. Simba ni 1100, Simba ni wakubwa kuliko hawa jamaa.
36.
Anyway, tusubiri tuone kipi ambacho Simba watakifanya kwenye hizo michezo, mchezo wao huo wa kwanza.
Labda wanachotuzidi hawa wenzetu ni kwamba wao wana viwanja. Yaani hicho bado wanatuzidi sana.
Okay.
Yaani bado tuko mbali nao, kwa sababu unaweza ukakuta Mighty Wanderers hizo rekodi ulizozitaja, lakini bado ukienda uwanja wake wa nyumbani unabeba zaidi ya mashabiki 65,000.
Okay.
Sasa ikitokea labda hakuna zile Adhabu za kufungiwa labda wasiingie na mashabiki bado inakuwa ni pressure kwako unapoenda kucheza kwao. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni tofauti na kwetu ambao sisi kama Benjamin imefungwa kama sasa hivi ndo wanahangaika twende Zanzibar, mara tuchezee wapi, inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo kwa namna hiyo kwenye ishu ya miundombinu bado mataifa mengi Afrika yanatuzidi, vilabu vingi Afrika vinatuzidi bila kujali renki zao, nafasi walipo, wanatuzidi kwenye miundombinu.
Vinatuzidi sei. Kwenye miundombinu bwana.
Yeah.
Sawa sawa, Simba kama atatoboa kwa Mighty Wanderers atakutana na timu inaitwa 15 de Agosto ya Equatorial Guinea. Lakini kati ya huyo de Agosto ya Equatorial Guinea ama
Fomboni ya Comoros.
Fomboni ya Comoros. Kwa hiyo Simba safari yao iko namna hiyo.
Yeah.
Sawa, Simba kesho na tamasha lao la siku ya Simba Day. Bana, Simba Day kuna namna hivi imepoa poa kiaina, lakini kwa kuanzia zaidi tuanze na hii, itakuwa ni tamasha lao la 18, si ndio hivyo bwana eh? Toka mwaka
Yeah.